Tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, tunaona maeneo mbalimbali, na hasa siku za hivi karibuni kumeibuka makundi mbalimbali yanayopingana na maadili, utamaduni na tabia wa Tanzania kwa kuingiza matendo ambayo hata dini yetu hairuhusu. Na sisi kama serikali tunaungana na nyinyi viongozi wa dini kukemea tabia hii ambayo inahusianisha watu wa jinsia moja kuunga, kuua marafiki. Endeleeni kutoa matamko ya kukemea hali hii, na kwa niaba ya serikali nawashukuru sana. Mmeanza muda mrefu kukemea hili, endeleeni. Toeni matamko yanayoonyesha msimamo wa kupinga tabia hii. Tabia hii ndio ile inayoenda kinyume na maadili yetu na inadhalilisha sana utu wa mtu, haikubaliki. Mawaidha yenu viongozi wa dini huwa yanapokelewa sana. Mkitamka jambo linasikilizwa sana, na ndio kwa sababu sisi serikali tunaendelea kujenga mahusiano thabiti nanyi viongozi wa dini. Naomba sana tutumie nyumba zetu za ibada. Kila unapopata nafasi ya kusimama kuhutubia umma wa waumini wako, moja ya jambo kubwa la kuzungumza ni hili la kukemea tabia na vitendo vinavyokiuka desturi, utamaduni na mila zetu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.